Ule mto. Kuna mtu anaweza akaniambia kwenye grupu lake yeye au kwenye mto wake yeye kuna kitu amekiona kizuri pamoja na changamoto zote kuna kitu kizuri ambacho yeye anakiona. Kitu gani wewe unakiona ni kizuri pamoja na changamoto zote ulizopitia kwenye huo mto? Pale
Kwa jina naitwa Odi Mfumbi, natokea Chogo, kata Mapanda. Kwenye faida naiona moja ni kupitia hii fursa tuliyopata kwa ajili ya hii semina ya kampuni ya YAM na mradi wa YAM.
mradi.
Nadhani kupitia huu mradi wa YAM tutakavyoendelea kupata mafunzo sisi kama vijana na sisi kama vijana na katika kata zetu hizi kupitia huu mradi wa YAM, nahisi kuna mambo yatabadilika endapo kadri tunavyoendelea kupata mafunzo na kadri tutakavyoendelea kupata mafunzo, nadhani mtu kishapata mafunzo na tutakavyorudi majumbani kwetu, vile tutakavyokuwa tunawakusanya vijana wenzetu na tukawa tunawapa maelekezo, lazima kwa vyote vile kutakuwa na mabadiliko.
Sawa, si ndio eh? Katika pamoja na safari yake yote kuwa ngumu, anayaona matumaini na matumaini hayo anayaona kupitia mradi huu. Sasa kabla ya mradi ulikuwa huna matumaini, si ndio eh? Nataka kujua kabla ya mradi sasa kuna nini ambacho wewe unakiona ni kizuri kipo pamoja na changamoto zote kuhusu wewe, kwa sababu hizi ni changamoto, si ndio? Nimeshindwa kusoma, nimeshindwa kupata fursa, nimetengwa, si ndio? Nimenyanyaswa, nimezalishwa, nimefanywa hivi, lakini hakuna kitu kizuri ambacho kipo kimebaki kuhusu wewe. Nani anaona kitu kizuri kipo kimebaki kuhusu yeye? Petro, utataja jina lako kama.
Kwa majina naitwa Makrina Mpinge. Katika safari yangu ya maisha nimeona katika changamoto zangu zote nimekuta ambacho ninafaidi sana ni uhai na kujijali mwenyewe.
Safi sana. Babu, sio wote waliopitia kwenye ziwa kama uliopita wewe wako hai mpaka sasa. Lakini kingine yeye amesema pamoja na kuwa hai anafanyaje? Anajijali. Anafurahia uhai wake na anajijali. Kujijali maana yake anafanya mambo ambayo hayawezi kumuumiza yeye kama kijana. Kwa sababu unapokuwa unafanya mambo kwa hasira, kwa kukasirika kwa sababu watu wamekufanyia mambo mabaya, si ndio eh? Nani anaumia? Ni wewe. Unakuwa mtu ambaye hujijali. Kwa hiyo yeye amesema mimi najijali. Kwa hiyo naangalia nini cha kufanya, nini sikifanya ambacho kitaniletea nini madhara, kwa sababu bado napenda kuwa hai. Sawa, tunashukuru sana Petro.
Kalele. Cha kwanza, licha ya kuwa na changamoto hizo, cha kwanza najiamini kwamba bado na fursa ya kufikia malengo ambayo natarajia kuyafanya. Cha pili ni na kitu ambacho nahisi kitanipelekea kufikia malengo yangu, na nikiongezea kidogo elimu na mafunzo naweza nikafikia hizo ndoto zangu ambazo nataka kuzifikia. Asante.
Vizuri sana. Petro anatuongezea kwamba pamoja na nani zote alizopitia anajiamini. Anajiamini kwamba yeye bado ataendelea kuwa mtu bora, na kwa sababu ana malengo. Kwa hiyo anajiamini, lakini pia ana malengo, ana ndoto, kuna mahali anataka kwenda, kuna mahali anataka kufika, si ndio eh? Na anaamini kwamba akipata fursa na mafunzo sahihi atafika kule anakokwenda. Sawa? Sasa kama hujiamini, kama hujijali, si ndio? Kama huna malengo, utaenda wapi? Kwa sababu malengo ndio yanatupeleka kule tukotaka kwenda. Sawa, tumepata hivyo vitu. Mwingine anasema yeye kitu gani Amekipata, anakiona pamoja na changamoto zote, yeye anakiona kipo.
Majina naitwa Enrico Nyaenge, natokea Mapanda. Mimi naona kitu kizuri kingine nilichokiona ni afya.
Vizuri sana. Mtaji wangu mkubwa ni nini? Ni afya. Afya niko nayo, na nisipolinda afya yangu mimi kama kijana, nina hatari kubwa ya kuingia kwenye changamoto. Sawa sawa. Hata ukiwezeshwa kupata elimu, hata ukiwezeshwa kupata pesa na vitu vyote, kama afya haiko vizuri, utafikia malengo yako? Hapana. Sawa eh? Na afya ndio inapelekea uhai, uendelee kuwa hai. Afya ndio inapelekea wewe uendelee kujiamini. Afya ndio inapelekea wewe ufikie malengo yako ya kimaisha. Mwingine anasemaje? Karibu, kuna binti hapa.
Kwa jina naitwa Melita Mheni. Mimi pamoja na changamoto zote nilizopitia, ambacho ninafurahi ni kuwa na watoto, kwa sababu watoto ni taifa la kesho. Pia nawatia moyo wa dada wenzangu ambao wamezalishwa kama mimi na wanalea watoto wenyewe. Tusikate tamaa, Mungu mwema, watoto wetu ni taifa la kesho.
Amepata changamoto, amepata watoto. Kuna vijana ambao wamezalishwa, wamepata watoto, lakini hawachukulii wale watoto kama laana au kama nini. Anaona ni baraka pia, si ndio eh? Na anaona kama ni taifa la kesho. Na yeye amesema kwamba atawalea wale watoto kwa misingi ambayo ni mizuri na yenye kuwafikisha kule mbele. Vile ambavyo yeye alikuwa anaona amevikosa kama mtoto, atawapatia watoto wake kusudi wafikie kule wanakotakiwa kwenda. Kwa hiyo binti, kijana ambaye umezalishwa mwenye mtoto, usimchukie mtoto. Muone mtoto kama baraka kwako, mwekee mazingira mazuri ya yeye kuishi na mtengenezee fursa ambazo wewe ulizikosa ila yeye azipate, aweze kuwa mtu bora na aweze kujenga taifa hili la Tanzania. Vizuri sana.
Asante. Kwa majina naitwa Joshua Kaguo, natokea Mapanda. Ambacho nitaka nishukuru kwa mradi huu. Tunashukuru sana jamani, sana kwa sisi vijana ambaye hatujiwezi na kwa wamama pia ambao wana watoto na kadhalika. Maana sometimes inafikiaga muda mama anakuwa na mtoto anaona maisha magumu, anatupa mtoto aidha anamterekeza anaendaga. Lakini nashukuru kwa kampuni hili kwa malezi bora ya watoto yatima. Asante.
Asante sana. Tunashukuru. Sasa tujipigie 255 wote. Tupashe. Twende. Vizuri. Sasa ni asili yetu, wapi tumetoka. Sawa? Safari yetu ya kule tulikotoka, changamoto tulizopitia. Sawa? Ehe, mazuri tuliyokuwa nayo ambayo yamebaki, ambayo yatatupelekea tufikie nini? Ndoto zetu. Sawa? Tuna ndoto hapa zipo. Na ndio maana bado tunaendelea kupambana. Na mmetoa hapa mawasilisho ya kusema kwamba tunataka tusaidiwe 1 2 3. Kuna mahali mnataka kwenda, kuna mahali mnataka kufika, si ndio? Sawa. Sasa huku tulikotoka kuna mambo mengi, tunakotakiwa kwenda kwenye ndoto zetu pia kuna mambo mengi. Kitakachotufikisha huku ni maadili. Maadili ambavyo tumevitaja katika maadili pia ni kujiamini, lakini pia kufata utaratibu ambao upo utakao kupeleka hapa. Hata ukiwa na hela, hata ukiwa na afya nzuri, hata kama huna maadili huwezi kufikia malengo yako ya kimaisha, kwa sababu maadili ndio yanayoongoza kwenda kwenye kufikia malengo yako ya kimaisha. Hata usome kiasi gani, kama huna maadili, ndoto zako za maisha zinaweza zisifikiwe. Sawa? Kwa hiyo sasa nataka turudi tena kwenye makundi yetu. Sawa? Tuzungumzie namna gani maisha yetu ambayo tumetoka nayo huku, si ndio, yanaweza yakaongozwa na maadili kufikia ndoto yetu. Na ndoto hapa, kila mtu ana ndoto yake, si ndio? Mwingine anataka kuwa fundi ushonaji, mwingine anataka kuwa seremala, mwingine anataka kuwa nani. Namna gani maisha ambayo unayo sasa hivi huku chini Wewe, mahangaiko yako uliyopita, familia yako, si ndio? Vitu vyote ambavyo vimewasilisha hapa, changamoto zako, shule yako uliyosoma hapo.